Yani the best thing kwenye healthcare ambayo unaweza ukafanya sasa hivi for yourself is to build your personal brand. Kwa sababu you see, you can't depend on nini kukujenga wewe. Wewe tayari una elimu ambayo jamii inahitaji kuisikia kutoka kwako, lakini pia hii elimu inaweza ikawa ni sababu ya mtu anapopata ile tatizo kukutafuta wewe. Utasaidia kwenye health promotion, kwenye disease prevention. Kuna watu wataumwa utawafanyia cure, na kuna watu utawasaidia kwenye rehabilitation na palliative care, just kwa kuwapa tu taarifa ya kwamba una exist na kwamba una qualifications na competence kwenye area fulani. Mimi ni nephrologist, mimi ni cardiologist, mimi ni orthopedic, mimi ni general practitioner, mimi ni nesi lakini nimebobea kwenye vaccine, mimi ni mkunga ama midwife na ninabobea kwenye hichi kipengele, na ukatoa elimu kuhusiana na hicho kitu, utakuwa umesaidia jamii na wewe mwenyewe big time. Sasa kitu ambacho kinafanya watu wengi hawaingii kwenye kujaribu kubuild branding au kubuild personal brands ni kwa sababu ya negative feedback. Unaogopa feedback. It's like feedback is the essence of clinical practice. Ukimtibia mgonjwa, the first thing mgonjwa atakwambia anajisikiaje immediately. That's feedback. Na ushapewa feedback mara ngapi na wagonjwa? Mara nyingi sana kiasi kwamba umeshazoea kuambiwa najisikia vibaya, umemwekea dawa, bado sijapona. Kwa hiyo ile ni feedback ambayo unaichukua kama data, unaitumia kuimprove management. Labda ulimpa dawa ya kuzuia kutapika, lakini bado anatapika. Kwa hiyo unafanya maamuzi, either ubadilishe dawa, ongeze dose. Feedback is what we do. Wewe ni surgeon, umemfanyia operation mtu, atakupa feedback. Na ukiaccept feedback, actually ukiingia kwenye project management, one of the most important life cycle in project management, kwa sababu ziko kama nne hivi. Kuna waterfall, ndio predictive wakati mwingine, kuna agile, lakini ndani ya agile kuna iterative pamoja na incremental life cycles. Hizi iterative maana yake ni kwamba you focus on getting as much feedback as possible and improving the product or the service. Kwa unampa mtu huduma afu unasubiri feedback, akikupa feedback una improve, una improve. The more cycles of iterations you get, the more iterations, the more feedbacks, the more of that, the more the product improves. It's a brilliant way of looking at things. Ukianza kufanya videos, videos zako zinawezekana zikapata scrutiny mwanzoni. Over time you get to improve unavyoongea, na improve content ambazo unazungumzia, na improve the way ambavyo una respond kwa watu na kujibu maswali kwa sababu watu watakwambia wanataka nini. Kwa hiyo usiogope feedback. Whether it is positive or negative feedback, you want it.